Huoni kwamba kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mliwafunga kiasi ya kwamba watakuja kwa makali sana kwenye mchezo huu wa FA?
Nikwambie tu kwamba labda wako dodo katika mkorosho ambako jambo haliwezekani. Tumejipanga kwenda kupata matokeo kwao. Walitufunga mchezo wa msimu uliopita katika hatua 16 bora. Safari ni zamu yetu, ni wakati wetu. Tumedhamiria kucheza fainali ya hatua ya kombe la shirikisho. Kwa uwezo wa Mungu tutacheza katika hatua fainali. Kwa maana kwamba ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kuwasimamisha Simba. Kwa timu nzima ya kote wamefanya vizuri, wametekeleza maelekezo ya mwalimu wao. Kwa hiyo nyota mchezo sisi ni wachezaji wote wa Polisi Tanzania. Naweza kukwambia hivyo. Sisi tuna jicho la kuona kuliko kitu chochote. Sisi tukileta posa kwa kuwa tukosei. Tumemchukua Tiote katika ligi ya chini kabisa akichezea Sahare. Tumemwona katika mechi yetu ilikuwa dhidi ya Sahare, kombe la shirikisho ilikuwa. Haya mashindano ya Azam haya ndio tuliweza kumuona Tiote. Lakini sio Tiote tu peke yake, hata Saidi Nado Zai aloingia Saidi naye tumemchukua katika ligi ya chini. Ukiangalia Polisi Tanzania na vijana wengi sana tumechukua katika ligi ya chini, ligi ya pili. Tumechukua huko. Umeona? Na tumechukua wengine kutoka kombe la shirikisho. Kama Saidi tumemwingiza katika dirisha dogo kutokana na kombe la shirikisho. Kwa scouting ya Polisi Tanzania huwa ikiamua kuona inaona kweli kweli na huwa hatubahatishi. Leo hii Tiote amekuja kuwa lulu katika nchi yetu. Niseme tu kwamba kama atajitunza na akatambua kipaji alichonacho, akatambua kipaji alichonacho, sidhani kama ana miaka mingi kwetu. Atakuwa kwetu nisema kupita njia kuondoka kwenda kwingine kutafuta mafanikio zaidi hapa kwetu. Naamini kuna uwezo wake, naamini kuna kipaji chake. Ni kijana mdogo bado ana safari ndefu katika mafanikio yake ya mpira. Na mimi nachomuhusia tu kwamba akazane pale alipo bado hajafika. Polisi Tanzania sio ndio sehemu kwamba ndio mafanikio yake, iwe ni sehemu ya kumfanya daraja la kutokea kwenda kwenye mafanikio zaidi. Bado ni kijana ambaye ana uwezo na sidhani yani tutaendelea kumshawishi huko mbeleni tuwe naye, lakini ni mchezaji ambaye ukimtazama kwa jicho la pili ni anaweza kaa nakupa mkono mmoja kwa yeye. Unajua sasa timu za Kariakoo zina shida fulani. Wakiona mtu anawasumbua sumbua sana Kariakoo hawapendi yule mtu abakie sehemu zile. Wanapenda wengine akakae kwenye bonde lao la mpunga, wengine wanapenda akakae nao pia kwenye ile midoli yao wakiwa wanatazama ile masanamu yao ya Simba wanatazama wanaangalia naye, wengine kwenye mafiji yao kiagandishi yale wanapenda kukaa nao. Kwa hiyo ni changamoto kwa vijana wazuri wengi kuchukuliwa na watu ambao wana uwezo kwenda kucheza katika vilabu vyao pendwa pale Kariakoo na kule Chamazi. Nawashukuru sana mashabiki wote wa pande zote mbili, wa Simba, mashabiki wa Polisi Tanzania na mashabiki ambao wa vilabu vingine na wapenda mpira wote waliokuja kusupport Polisi Tanzania na kusupport Simba na waliokuja kuona burudani. Huu ndio uzalendo kwa support timu zetu, vilabu vyetu, kwa sababu vilabu vingi vinaonyesha kupitia vile gate collection na zile fedha za udhamini. Kwa kupitia kuja kwao vile vile wanaikuza thamani ya ligi yetu. Hata wale ambao wanafuatilia kwenye vyombo vya habari wanaweza kuona kwamba namna gani ligi yetu inapata mashabiki waliokuwa wengi. Hakuna kwamba ile mechi inapata watu wengi labda ni Simba na Yanga peke yake wanapokutana wenyewe wawili, lakini hata zile vilabu vingine vinapokutana na hizi janti, basi mashabiki wanaanza kuja kwa wingi katika kutazama burudani. Kwa hiyo napongeza vile vile waandishi wa habari wote kwa kazi nzuri mnaoifanya kupitia kwenu blogs mbalimbali, media zenu, mmeweza kuitangaza ligi yetu, mmeweza kuitangaza mechi yetu. Mungu akawalipe kwenye hiyo. Huo ndio uweledi mmefanya katika uweledi wenu, mmefanya katika ubora wa hali ya juu kuipaisha na kuipa thamani ligi yetu na kuipa thamani mechi yetu. Bila nyinyi niseme tu kwamba pasingekuwa na watu tulioona leo. Sisi tunajivunia pia kupitia nyinyi. Nyinyi ndio mlioifanya ligi yetu kuwa na thamani kwa kuitangaza vyema, kwa kuiandika vyema. Mnafanya kazi nzuri, Mungu awalipe katika hilo. Endeleeni kupambania ligi yetu kuipa thamani, na inshallah naamini panapo majaliwa Mwenyezi Mungu inaweza kuwa ndio ligi bora labda namba 3 baadaye hapo mbeleni.